Hapa ndiyo kwa mtaalamu ambaye natibu magonjwa yote, hakuna gonjwa utakaloliacha, na ukifuata maagizo yangu utakuwa fundi mzuri sana.
Sawa mkuu.
Kuwa makini wateja wanapokuja, ninapotoa dawa zingatia. Mimi sikufundishi kwa madaftari hapa, sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Wamisembe tubalange kio kibuno muno. Hey.
Za saizi mganga.
Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Mganga, mimi nimekuja na matatizo yangu, lakini niliona bango hapo nje,
Ndiyo kabisa.
na mimi kwa kuwa na matatizo yangu nikaona bora nije.
Karibu. Hapa ndiyo kwa mganga Ibn Wasi, kiboko ya matatizo yote. Karibu, karibu.
Sawa mganga, mimi shida yangu ninaumwa, yaani sisikii ladha ya chakula mdomoni. Kila chakula ninachokula hakina ladha ya aina yoyote, na hata kama sukari watu wanasifia, lakini kwangu mimi haina ladha.
Pole sana, pole sana. Hilo tatizo lako linakwenda kuisha kama ulivyosoma pale bango letu awali. Kama tatizo lako lijapona, unarudishiwa mara mbili ya pesa yako. Weka malipo hapo, tatizo lako linaenda kuisha. Kama hujapona tatizo lako, unarudishiwa mara mbili ya pesa yako. Hapa ndo kwa mganga, hapa ndo kwa mganga Ibn Wasi, hapa ndo kwa mganga.
Sawa mganga, hizi sijui niweke wapi.
Weka hapo, chukua hizo pesa. Unafundishwa kazi, acha uzembe, sawa?
Sawa mganga.
Kachukue dawa namba 220, njoo nayo hapa. Oh, binadamu, oh, binadamu, oh, binadamu, oh, binadamu, utapona, usiogope.
Hii hapa mganga.
Shuka hapo chini, mtilie humo kwenye iko kikombe. Oh, binadamu, oh, binadamu, oh, binadamu, oh. Chukua dawa hiyo. Oh, binadamu, kunywa dawa hiyo. Oh, binadamu, oh, binadamu, oh, binadamu, oh. Kunywa dawa oh.
Mganga, hii kweli dawa hii jamani?
Hiyo ni dawa.
Hapana mganga, huu si mkojo huu.
Hapa ndo kwa mganga Ibn Wasi. Huu sio mkojo,
Mganga, mkojo huu.
hii ni dawa. Wewe ulijuaje kama ni mkojo huu?
Mganga, huu mkojo huu, ina maana tiba lenyewe mkojo.
Wewe umejuaje kama ni mkojo huu?
Mganga, mkojo huu umenuka harufu afu umedamka mdomoni, lakini si mkojo kweli.
Kweli?
Mimi nikuongopea mganga?
Basi tatizo lako limeshapona. Mwanzoni ulifika ulisema kuwa uhisi chochote mdomoni mwako, yaani ulimi wako chochote utakachokiweka, yaani vile vile tu. Kwa kuwa umegundua kuwa huu ni mkojo, tatizo lako limepona. Chukua dawa irudisha, kama lishapona huyu. Oh, binadamu, oh, unaweza kwenda.
Mimi naondoka mganga.
Oh, binadamu, oh, binadamu, oh, binadamu, oh, binadamu, oh, binadamu.
Na wenyewe mkojo jamani, kweli.
Fe. Umeona?
Unapokuja mteja changamka. Unaweka hela hapa, naweza akaichukua mwenyewe ile. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Kuwa makini. Asili ya mganga ni ujanja. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Oh, binadamu,
Karibu, karibu. Hapa ndo kwa mganga Ibn Wasi. Karibu, karibu. Nini shida?
Mganga, mimi nimekuja. Nimeona bango hapo nje. Kutokana na matatizo yangu nikaona bora na mimi nije, sijui pengine na mimi nitafanikiwa.
Ndio. Karibu sana. Hapa ndio kwa mganga Ibn Wasi, kiboko cha matatizo. Karibu, karibu. Usipopona ugonjwa wako, pesa yako unarudishiwa mara mbili yake, kama ulivyosoma kwenye bango. Huwa tunatekeleza ahadi. Eleza shida yako ni nini?
Mimi shida naumwa. Yaani sikumbuki nilitendalo. Chochote ninachotaka kukitenda sikumbuki. Hata kama nimechukua hela hapa nataka niende sokoni, ninachokifuata nikanunue mchele, nikifika dukani nimesahau. Unaweza ukaniambia neno sasa hivi, hata dakika moja ifike ukiniuliza mimi nimesahau. Kwa hiyo nikaona nilivyoona lile bango nikasema maana mimi niondoke nikatatue matatizo yangu. Na ndio sababu ya kuja mganga.
Pole sana, pole sana. Kama ilivyokuwa awali na kawaida yangu, weka pesa hapo, tatizo lako linakwenda kupona. Nenda kachukue dawa, kopo namba 220, sawa?
Sawa mkuu.
Ah, mganga. Nilikuja mara ya kwanza, ukamtuma huyo huyo mfanyakazi wako akachukua kopo 120. Na sasa hivi unamtuma tena, mwambie akachukue tena hiyo hiyo nije kunywa mkojo.
Kwani mara ya kwanza ulikuja hapa?
Ndiyo mganga, nilikuja na ukanipa dawa mkojo.
Hapa ndo kwa mganga Ibn Wasi. Sikumbuki kama ulikuja. Kama ulikuja, ulipewa dawa gani?
Ndiyo mganga, nilikuja na ukanipa dawa mkojo.
Mara ya kwanza umesema una tatizo la kutokumbuka kitu chochote. Nakumbuka hapa, si ndivyo?
Ndiyo mkuu.
Tatizo lako limeshapona. Kama umekumbuka mwanzo ulipewa kopo namba 220. Tatizo lako limepona. Hapa ndo kwa Ibn Wasi.
Nimepona.
Tatizo lilokuja nalo kuwa ukumbuki. Hata ukifanya kitu kwa dakika moja au na kumbukumbu. Leo umekumbuka kitu kilichofanyika nyuma.
Nimekumbuka nilikuja.
Leo umekumbuka. Hiyo ndo dawa yako kukumbuka. Kwa ulipewa dawa kopo namba 220. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda.
binadamu hao, binadamu, binadamu hao,
Sawa mganga, mimi naenda.
Nenda. Unaona kazi jinsi zinavyofanyika.
Ndiyo mkuu.
Kuwa makini. Ukiwa makini utajua. Utajua zaidi yangu mimi. Ibn Wasi. Sawa?
Sawa mkuu.
Tamaa yangu ndio iliyoniponza. Mimi nilikuwa siumwi wala nini. Kuona bango nikaona sasa mimi nikamtapeli mganga Mwisho wa siku nimetapeliwa mimi. Jamani. He. Najua uongo, ningeenda na shilingi 30,000 ningepata shilingi 90,000 mara mbili yake. 30 ningeliwa, 60,000 faida. Lakini nimerudi mimi kama mimi. Ah, tamaa mbaya. Na tamaa zingine hizi tuseme nazo. Mimi nilisema mganga kachoka, kumbe nimechoka mimi. Lakini hili swala hapana. Hapa itanibidi nikamtafute mwenzangu. Na yeye aende kuliwa kama nilivyoliwa mimi. Alafu tuchekane wote, lakini haiwezekani nicheke mimi peke yangu. Hili swala alipo. Ngoja ni. Sasa hizi magani.
Njema.
Jamaa yangu mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Kulikoni sasa?
Yeah. Hapa mtaani kwetu kuna mganga kaingia.
Mganga tena?
Ndio. Na huyo mganga yeye anasema anatibu magonjwa yote. Mimi niliona bango njiani.
Ndio.
Kianzio cha shida shilingi 30,000. Na kama ukufanikiwa basi unalipwa mara mbili yake, lakini kiingilio shilingi 30,000.
We.
Yeah. Weka hapo hapo. Mwenzio nimeshaenda mimi.
Umeenda?
Mimi nimeenda mpaka kwa huyo mganga.
Bwana we. Sasa sikiliza. Mimi siumwi, lakini mimi nitaifuata hiyo hiyo.
Mimi nishapata faida. Nimepata msingi wa machikichi mimi.
Mimi nikipata hiyo mimi si naenda kuwalisha wanangu.
Vipi unaenda sasa hivi au ngali bado?
Nakwenda.
Twende sasa.
Haya twende.
Ya, moja nimeshapata faida mimi.
Mimi ndo mambo mazuri haya nikipata.
Ya. Wewe ulikuwa wapi bwana unazubaa zubaa?
Nakwenda bwana, sio kubaya. Sasa hivi kwenda nakwenda.
Mwenzako alikuja na yeye kama wewe kujifunza. Nashangaa sasa wiki haonekani hapa. Kwa hiyo kuwa makini ninapokufundisha, sawa? Hapa utajua kila kitu ukiwa makini, sawa? Karibu.
Asante. Mganga, na shida tu.
Ndio.
Mimi bana sijisikii njaa.
Haujisikii njaa?
Toka juzi hapa mimi sijakula.
Huyu mtu wa aina gani?
Mtu wa kawaida ni mtu aina gani? Nakwambia sijisikii njaa, unaniuliza mtu aina gani vipi?
Kabisa chakula ukitamani, yani njaa huna kabisa. Pole sana.
Asante.
Hapa kwa Ibnuwasi hilo tatizo ni dogo sana.
Aha, sawa, nimekusikia.
Utapona, sawa?
Sawa.
Ai, kama kawaida yangu mimi natibu magonjwa yote.
Ndio.
Usipopona narudisha mara mbili ya pesa yako. Weka malipo hapa.
Hapa.
Kalete dawa. Dawa ile ya wagonjwa wasioweza kula, sawa?
Sawa.
Haya, changamka. Tatizo yote yanaponesha hapa, sawa?
Maana nikaliona bango tu nikajua.
Basi hapa umepona. Wewe usikii njaa kabisa.
Sisikii njaa.
Pole sana. Haya. Kula unatoa mimacho.
Mganga, hebu kidogo na mimi kijiko kidogo. Hebu kidogo.
Kijiko cha nini?
Bana, hebu kwanza.
Nini?
Nasikia kinanukia hicho.
Huu bwabwa huu.
Kizuri, kizuri.
Eti Nini?
Hebu kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja.
Hebu kidogo tu na mimi nionje.
Ngoja kwanza. Wewe umesema usikii njaa, sasa kijiko cha nini?
Sijisikii njaa.
Wewe unataka kula.
Sijisikii njaa kabisa.
Wewe unataka kula?
Hebu kwanza niamshe. Hebu kwanza lete ndio.
Haya, Ngoja basi.
Naomba kidogo tu.
Umekuja ugenini, unajifanya nani?
Kidogo kidogo tu.
Sasa hivi njaa unajisikia au unajisikia kweli?
Najisikia njaa sasa.
Kula, nashangaa. Kula. Uona muona huyu mzee mtu mzuri huyu. Ana ushapona kwani?
Hebu kidogo niongeze.
Wewe kuhusu.
Hebu kidogo ongeza.
Ili zero ni kuongeze wa kwako. Basi tena natoa. We mzee mloo.
Bro, vipi?
He.
Sijisikii njaa. Toka jana sijakula mimi.
Sasa mbona umekula chakula changu? Mbona umekula sasa hiki chakula? Weka huko mzee mloo huyu. Mbona umekula?
Eh bana, sasa ndo ananiambiaje?
Wewe umesema ujisikii njaa.
Ndio sijisikii njaa.
Sasa wewe ubwabwa wangu umekula. Mtu asiyejisikia njaa anakula ubwabwa.
Sasa ndo ananiambiaje?
Umekula hujakula?
Nimekula.
Umekula. Basi hapa ndo kwa Ibunuwasi. Tatizo lako limeshapona.
Sasa nishaliwa.
Ndo umeliwa kweli. Yaani tatizo lako limeshapona. Umekuja hapa umesema usikii njaa.
Haya bwana.
Unaweza ukaenda.
Na.
Sio hivyo nini?
Nilitonge moja tu najisikia mimi.
Nenda, umeshapona. Uloo tu eti sisikii njaa.
Haya bwana.
Mwaya makonde. Mwami sembe tubalange kio kibuno muno. Mwami.
Vipi? Umefanikiwa?
Hapana. Sijafanikiwa.
Ukufanikiwa?
Ndio.
Kwa sababu gani sasa usifanikiwe bwana?
Mimi nimemwambia sijisikii hamu ya kula. Yule bwana ananipikia, akaniletea ubwabwa. Naanza kula tu anikamata mkono. Basi tatizo lako lishakwisha.
Ha? Kwa maana hiyo hela yako ndio ishaliwa? Hapana, wewe umemwambia vibaya. Mbona mimi nimefanikiwa mpaka wewe ukose kufanikiwa? Mimi nimefanikiwa mara mbili zote.
Sijakosea, ni hivyo hivyo nilivyojelekeza na mimi nimekuwa hivyo hivyo.
Sasa nisikilize. Wewe usikate tamaa. Rudia tena kwa mara ya pili.
Ndio tena.
Ndio. Sikiliza. Mungu wako mimi. Wewe nenda mpaka kule.
Ndio.
Na ukishafika kule mwambie hivi, yani mimi mwili wangu sijisikii maumivu ya aina yoyote, hata kama mtu kanikata kisu, mimi sisikii machungu. Alafu utamwachia mganga.
Tutatoboa.
Tatoboa. Mimi mbona nimetoboa bwana? Mbona nimetoboa mara mbili? Si nimekwambia nishapata msingi wa chikichi.
Basi. Sipati tabu, mimi nakwenda. Wacha niende.
Haya, wewe nenda. Kie. Yaani mimi nichekwe peke yangu. Nenda, wewe unafikiria wewe, mimi peke yangu ndo niwe mjinga. Sina ujinga huo. Huo mtego wa panya kuingia alokuwemo na asiyekuwemo, lazima wote tuwe wajinga tu. Hapa mjanja atakuwa mmoja, mganga peke yake. Hivi na ngoja nikimwona tu sura yake naanza kucheka. Kwanza. Ha? Vipi? Mbona umetoka mbio? Sasa wewe mbio mbio tu unakimbia, imekuwaje kwani? Mbona umetoka balo?
Kilicho nikuta huko.
Sawa. Kilinge sasa hivi kishakuwa kigumu hiki. Muda wote mimi natimka zangu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Mimi sijisikii maumivu.
Haujisikii maumivu? Hajisikii maumivu.
Tumjaribu kwanza.
Kuja nijaribu.
Achana naye huyu kijana tu. Anasema yani tukupe tiba.
Mimi ndo ninavyotaka.
Kama kawaida yangu malipo kwanza. Unalipa pesa hapa.
Yeah.
Ulijiandaa kabisa pesa mkononi.
Matatizo ninayopata alafu
Ndio, ndio.
Naona ni mwanyima hata wanangu kuwalisha leo hii nimekuja nayo hapa ili nipate matibabu yangu.
Basi tatizo lako linaenda kupona, sawa?
Sawa.
Sasa tiba yangu inaanza.
Ndio.
Lala hapo chini, kalete dawa ya watu wasisikia maumivu, sawa?
Hapa
Lala hapo, lala. Safi sana. Ewa. Sawa sawa.
Babu vipi, tulia bwana.
Tulia.
No.
Toa mkono tauvunja huo. Wewe bwana wewe lala hapo, lala, bado ndo tiba hiyo. Tulia, sawa. Mbona ashindwi kitu? Yone lilivyokimbia.
Ile tungeliongeza kwanza mkwaju.
Si umeliona ungelishika mikono. Yaani ile ndo dawa yao. Yaani wale ndo dawa yao. Tuendelee na tiba, mteja atakuja. Mwamizembe tubalange kio kibuno muno, ndo kazi hiyo, sawa?
Du, wangekuua.
wewe acha tu. Yule sio mganga. Unacheka nini?
Nisikilize Magayani. Mimi mwenyewe amenikuta. Nimeenda kule nimepewa dawa mkojo.
Kojo.
Ndio. Kiunywa kukosa. Nikatema kwa sababu nilikuwa sijisikii chochote. Ndipo alipokuja kunipa mkojo nikautema. Na mara ya pili nimeenda hivyo hivyo. Jumla mimi nitoka shilingi 60,000. Sasa mimi nikaona hapana. Mimi nitafute mjinga mwenzangu nani? Ndio nikakutafuta wewe Magalani.
Wewe ukaniona mimi ndio mjinga, si ndio? Ili niliwe na mimi, si ndio?
Hapana. Magalani ujinga wako kitu kimoja.
Ah. Acha haya bwana Njenga.
Wewe ulichotoka mbio nini? Wewe mwanamume ungekomaa kwanza ukapambana.
We, yule sio mganga, yule muuaji. We vipi?
Sasa sikiliza, ngoma draw mitaani tena itakuwa top.
Kumbe na maana lengo lako mimi uniingize kwenye choo cha kike, si ndio?
Sasa hapa mazungumzo kwenye mtaa wetu yatakuwepo kimya, kwa sababu ningekuhadisia wewe ungepita nyumba hii, ungepita nyumba hii, kwa sababu nakujua. Wewe mawali, nikaamua nikufunge mdomo wewe, katangaze.
Sasa sikiliza, hiyo tabia yako uliyofanya mimi ndio sikupendezwa nayo sasa. Unalicheka nini?
Wewe mwanamume ungepigana.
Kama nilivyokuambia, leo nakufundisha tiba ya kumjua mchawi, sawa? Hii ndo inaitwa mboponayo, sawa? Nini? Mboponayo. Mboponayo hii sawa? Mboponayo hii unafanya hivi, unainyanyua hivi, alafu unaizungusha hivi, sawa? Inapoelekea ndo mchawi anapokuja. Karibu.
Mganga, mimi nimekuja nina shida.
Ndio.
Shida nyumbani kwangu mganga.
Ndio.
Nyumbani kwangu paka si paka, panya si panya, hakulaliki.
Toba.
Sasa atakuwa mdudu gani?
Sijajua, maana hata huyu mwanangu muda wote alali. Ukifinya jicho tu kumekucha.
Pole sana. Yaani nikikutazama hapo na kuona kabisa una matatizo hapo, ila kwa kuwa umefika kwa Ibunuwasi
Sawa, na ndio maana nimezisikia sifa zako na lile bango ulivyoliona pale, nikasema ngoja niende.
kabisa kabisa, yani hapa ndo mwisho wa matatizo, sawa? Yani tatizo lako litaenda kupona kama kawaida. Unaanza kulipa pesa hapo, alafu tiba inafuata.
Mganga, pesa kwangu sio tatizo.
Ndiyo.
Yaani kianzio tu, endapo nikafanikiwa utapata zaidi ya hiyo.
Sasa tatizo lako linaenda kupona, sawa?
Sasa mganga, mimi naomba hii tiba ikafanyikie kule nyumbani kwangu, na pia uniangalizie pale nyumbani kwangu vituko vile watu au vituko vya aina gani?
Ndiyo. Usijali, hii tiba tunaianzia hapa hapa. Yaani uko nyumbani kwako tunaenda kumaliza tu.
Sawa?
Kwa hiyo inawezekana wewe kuangalia
Leta mkono wako wowote ule.
wa kushoto wa kulia.
Unuksi ulete huo. Ha! Toba toba toba. Niliyoyaona hapo. He, mazito. Yaani nikikwambia hapo unaweza ukafa. Yaani nimetizama hapo wanayekuangia majirani zako.
Nilijua tu mganga, nilijua ili. Kwa sababu kuna jirani yangu yule mmoja asubuhi tu yeye lazima aje kupaa moto. Nimekuja kukusalimia, kumbe naita ucha yake. Mimi nilijua mganga, nakwambia.
Basi tena ndo huyo huyo ndo niliyomuona mimi hapo. Tena wako hao watatu hao, ila kwa kuwa wamefika hapa kwa Ibunuwasi, yani matatizo yote tunayamaliza. Tutaenda kuwafundisha kazi inafanyikaje, sawa?
Na mimi nakuaminia mganga.
Kwa hiyo sisi hii tiba tutakuja kuifanyia hapo hapo kwako.
Sasa wewe nyumbani kwangu unapajua?
Napajua mganga apotei.
Umepajuaje?
Mganga nitatumia tu ujanja wangu nitafika.
Mimi nakuamini wewe mganga.
Sawa, nenda.
Yaani yule mimi nilijua tu yule.
Wewe, hiyo tabia yako ya kudhulumu watu ukome, na huko unapoenda nataka urudi sasa hivi, na ukibisha nitakuonesha.
Mimi ndio Ibunuwasi, sishindwi na lolote na unitishi kwa chochote tena. Huo upumbavu wako usiniletee. Mimi nakwenda kufanya kazi na huwezi kunifanya chochote.
Vipi?
Twende.
Karibuni. Vipi? Mganga vipi? Sasa nakimbia nini? Vitu vyake viacha. Mbona nikimbia?
Mdogo wangu, hii kazi itakuja kutuua.
Kweli itakuja kutua. Kwani wamefanya nini?
Wewe hujui kilichotokea pale? Mimi napigwa mikwaju pale, mtu mzima naumbuka pale napigwa mikwaju, wewe unacheka.
Amekuwaje?
Yaani mimi nakufundisha kazi alafu unacheka. Hii kazi tu mdogo wangu, hii kazi ya utapeli hii itakuja kutuua.
Kweli itakuja.
Tutafute kazi maana
Mganga. Sasa mko mnakimbia.
Karibu, karibu, karibu.
Nyumba yangu mzito.
Acha wale watu sio wazuri.
Nisikilize mganga. Usitaki kunipata kichwani. Nimesikia kila kitu ulichokuwa nakiongea. Kumbe ni matapeli eh? Sasa hapa mlichoingia chuo kingine, nachotaka hela yangu, mizigo yenu iya. Sasa nisikilize. Umezoea kuwatapeli hao hao. Hapa kwangu mimi umefunga breki ya mbele. Sasa mawili, kujifua hivi kujifua hivi. Nipe hela yangu.
dada yangu, hizi zote riziki tu hizi tunatafuta. Sasa tunaanza kukaripiana huko nani hapo kudhalilishana hivi tafuta.
Ah, riziki eh?
Ndio sasa wewe
Sasa nisikilize. Kama hiyo riziki inatafutwa, mimi hapa kwangu mimi akili yangu ya moto inarudi. Nataka hela yangu.
dada, pale sisi tuleta kama masala, lakini nyumba yako mzito kweli. Mimi nimepigwa mikwaju huku mgongoni huku mwangalia huku mpaka nimevimba. Mikwaju kweli, mikwaju ni umenikunguta mgongoni huko nakwambia mpaka sasa hivi mgongo nyuli nyuli. Nikupe hela mimi. We.
Wewe usijitie uchizi, umenisikia?
Usijitie uchizi. Unajua kama hela inatafutwa eh?
Hata mimi ndo naitafuta, ndio maana nimechezea mikwaju.
Wewe pumbavu tutafute kwangu mimi.
Tuondoke ndani tukamchukulie.
Leti wewe ndio umeongea point. Nipeni hela yangu. Nyie vipi?
Unataka hela?
Nataka hela, kumbe nataka nini kwako?
Ah, ngoja tukakuchukulie. Ngoja tukakuchukulie.
Kachukua hela ulete hapa.
Mwanga we.
Nyo!
Yaani wakuja na kuja kutujaribu eh.
Mlijua hela tafuta kirahisi rahisi tu eh? Nyo, watu mlishinda kukaa kwenu mipolini kwa kata kizembe zembe tu eh? Mnajua hela tu eh? Sasa mbona mmefunga mlango?
Wewe nitaka tufanyie.
Nikwambia toa hela, umenisikia wewe?
Njoo chukue. Chukue.
Yaani nakwambia mimi hapa ninakuchukua defender zima linakuja hapa. Haki ya mama mzazi mchanga unalamba, utanijua. Utaona.
Hata kama siogopi.
Umejua hata kama sasa utanijua mimi mpumbavu.
Mwanamke hijabu kubwa alafu mwanga.
Sana wewe.
Huyo mwanga mkubwa we.
Da, leo hii mimi Ibunwasi wa kudhalilishwa vile tena, napigwa mikwaju hadharani. Aisee, ili swala sitolikalia kimya, lazima niende kwa baba. Lakini nikienda kwa baba, baba atanioji sana, ili itabidi tu niende, maana ndo utakuwa msaada wangu wa mwisho. Siwezi vumilia haya yaliyonitokea. Nimedhalilika sana mpaka hivi sasa wateja hawaji nyumbani kwangu kwa sababu ya ile tukio. Da, Ibunwasi, nimefeli wapi? Na nimeruhusu vipi hii issue ya kuaibika mtaani hapa? Baba yangu ni fundi mzuri tu, lakini nilikataa kujifundisha kwake. Leo hii nikienda kweli atakubali nifundishe baba? Lakini baba ni baba, hawezi nikataa mwanawe, na akinipokea nitakuwa makini sana kwenye kujifunza. Ngoja niende, nitajua huko huko nikishafika.
Nimefanya kama ulivyoniambia na nilivyomchunguza hana kitu chochote, mweupe pe, na nilimkanya njiani akanifanya kunibishia. Alivyokuja huku nimemnyuka mikwaju, ye mwenye kakimbia na vitu vyake kaacha nje.
Kama nilivyokuambia, yule hana chochote. Nilivyoenda kumchunguza nikagundua hana chochote, mweupe pe.
Nimemtandika tena, nimemtandika vizuri, ye mwenye limekikilika kikilika mpaka limekimbia. Na akirudia tena tutaenda mimi na wewe tukajifaidi nyama yetu, maana alifanya na kelele sana kuingilia mambo ya watu.
Sawa, naona yule anajitia kimbelembele sana, na yule tukimshika hawezi kutuchomoka.
Unataka kuniambia kweli? Basi tuseme haina shida.
Haina shida.
Baba, kama nilivyokuambia kuwa juzi kuna jambo limenitokea. Kuna mteja alikuja kilingeni kwangu, alihitaji matibabu na tukahaidiana kuwa nitaenda kuimaliza tiba yangu nyumbani kwake. Lakini nilipofika nyumbani kwake, kabla sijaanza tiba, nataka tu kufunga uwanja ili nianze tiba, nikajikuta napigwa mikwaju mwilini, tena ya mgongo, mgongo wote yani huku unauma. Yaani sikuelewa ni nini kilichotokea pale. Nikajikuta tu nakimbia na mpaka nyumbani.
Mwanangu, katika hichi kijiji watu wote wanatambua ni mganga ni mimi baba yako. Wewe hujawahi kujifundisha uganga kwangu na hautaki kabisa jambo la uganga. Sasa unaniambia kuna mteja alikuja kwako mkakubaliana ukamtibie kwake. Umeenda kule umechapwa. Mwanangu, hebu niweke sawa, wewe uganga umejifundisha kwa nani?
Uganga mimi nimejifunza kwako baba. Ni kweli ulihitaji kunifundisha, lakini nilijiona nimejua. Nilivyoenda kufungua kilinge, nilikuwa napata wateja hivi. Wateja wengi sana walikuwa wanakuja kijiweni kwangu. Na nilikuwa napata hela. Na ndio maana kila muda ulikuwa ukiniomba hela mimi nakutumia kwa sababu ya kazi hiyo. Lakini kilichonitokea juzi ndio kilichonifanya mpaka hivi leo nifike hapa baba.
Huo ni utapeli.
Kule sio kujifundisha uganga. Mimi nilikuwa nakutuma kanichumie mti fulani, kanichumie mti fulani. Kachume mpogopogo, kachume ngekitepo, lakini hujui mimi ukishauniletea majambo gani nayafanyia ili naweza kuwatibabia watu. Sasa wewe na njaa yako na utapeli huo ndio umekutana nayo ya kukutana nayo. Tambua kabisa mwanangu, mchawi kwenye jambo lake anakuwa hana masiara kabisa. Endapo akigundua tu unataka kumvurugia, lazima akuadhibu. Sasa mwanangu, wewe matatizo uliyoyatafuta hayo, hiyo njaa yako usisema nayo hiyo,
Baba, lakini nilikuwa nawatibia watu na hiyo hiyo mipogopogo na nilikuwa napona. Lakini nashangaa tu nilipofika katika ule mji. Sijaanza tiba ya aina yoyote naanza kupigwa mikwaju. Nimeaibika sana baba. Yaani nimedharaulika mtaani. Yaani nje stoki muda wote niko ndani tu. Naitwa nikitoka nje naitwa mimi mganga tapeli, mganga tapeli. Yaani nashindwa hata babangu nifanye nini. Na pale ndio nilipokuwa napatia riziki.
ni lazima uitwe mganga tapeli kwa hicho ulichokifanya cha utapeli. Haiwezekani wewe ukaenda kumuongopea mtu, na ndio maana hata wewe mchawi akakuadhibu. Lakini ungekuwa umekuja kusoma kwangu, yote asingetokea. Kama unahitaji kazi sasa hiyo ya uganga, inabidi uje kusoma kwangu. Hakuna kazi sio kwa na elimu. Kazi aina yoyote lazima usome, lazima usomee.
Sawa baba, nimekuelewa. Na ndio maana nikaja hapa ili nijue nafanyeje, kwa sababu wamenidhalilisha kweli.
Basi sawa mwanangu, kwa kuwa umeamua kurudi kwangu kuja kusoma, mimi nitakufundisha kazi, na wewe aliyekuchapa wewe lazima tumuoneshe kazi ili ujue, ili ajue kama wewe umezaliwa. Si unanifikiria, si unanielewa mwanangu?
Baba, mimi nakuelewa sana. Yaani kwa hili nitakuja kujifunza hata kama saa 8 za usiku. Mimi nitakuja. Ni lazima nilipize kisasi kwa hiki. Haiwezekani mimi naibika mtaani nakimbia na yani nani napigwa mikwaju baba kama mtoto mdogo. Na babangu wewe ni mtaalamu mkubwa hapa kijijini unafahamika.
Basi sawa mwanangu, na ndio maana mimi nikaitwa jina la Mbijika. Uwaga sinaga makubaliano nao kabisa wachawi. Kwa kuweka kuonesha jambo hilo, lazima yeye tumwadhibu.
Sawa baba.
Na ndio maana mimi nikaitwa Mbijika, maana yake nipo mimi kama mimi, sina ushirikiano na wachawi. Na wachawi sio watu wazuri. Ukiwafurahia wachawi. Sasa mwanangu umechapwa, basi imeisha hiyo mwanangu.
Sawa baba.
Afadhali nilipokuta wewe binti. Kwa nini umemfanya vile mwanangu?
Anachokifanya mwanao unamwona yuko sahihi? Mtaa mzima huu anajulikana kama yeye tapeli.
Alishawahi kukutapeli wewe?
Anapita kwenye njia zangu, anataka kamwekee dadangu kinga, ajue kama sisi ndo tunaonloga.
Ina maana wewe mtoto ushakuwa sasa hivi. Ushakuwa tayari. Unanionyesha kidole mimi wewe, pa kunionyesha mimi vidole wewe. Yaani unaongea huna wasiwasi kabisa na mimi. Unajua mimi nani eh? Sasa kama unajua na ushakuwa, endelea na tabia yako hiyo. Alafu utanitambua mimi nani.
Sio kumtandika tu, nitaendelea kumtandika. Sasa nisikilize. Mimi sikuogopi wewe wala wewe mwanao. Wewe wote unataka kufanya wewe fanya tu.
Sawa. Ushafikia wakati sasa wa kumshikisha adabu. Kumbe anajui kama mimi nani? Sawa.
Mdogo wangu, leo nimekutana na mzee Mbijika. Ibunuwasi kaenda kumshtakia baba yake kuwa tumemnyuka mikwaju. Wewe baba yake anatutafuta udi na uvumba.
Yeye mwenyewe ana nini wakati mwanae mweupe pe?
We, usiseme hivyo. Mzee Mbijika ndo mganga katika hiki kijiji. Leo seme ana nini? Hapa kilichobaki twende msituni tukatafute zana mpya.
Sawa, twende msituni tukatafute zana mpya.
Sawa.